Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sambaza Ufahamu Online TV. Hii ni Sambaza Ufahamu Michezoni, nikukaribishe tuwe pamoja kwa wakati huu, lakini kubwa usisahau kusubscribe channel yetu ya Sambaza Ufahamu Online TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zote ambazo zinapatikana kupitia Sambaza Ufahamu. Mimi ni mwanamichezo mwenzio naitwa Baraka Manjapa, karibu na twende pamoja. Michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini kubwa zaidi michezo ni furaha, na furaha ya michezo huja pale timu yako unayoishabikia ikipata matokeo mazuri, na hili limekuja kwa Tanzania mara baada ya mchezo ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu sana wa Tanzania, mchezo ambao umeikutanisha Taifa Stars wakikaribishwa na Benin, na mchezo huo kutamatika kwa ushindi wa Taifa Stars wa bao 1-0 dhidi ya Benin, bao ambalo lilifungwa dakika ya 6 tu ya mchezo mara baada ya mshambuliaji Simon Happygod Msuva kuweza kuweka mpira wavuni na kudumu bao hilo kwa takriban dakika 90 za mchezo mpaka kipenga cha refari kuweza kutamatisha mchezo huo na Tanzania kuibuka washindi wa mechi hiyo. Na mara baada ya ushindi wa mechi hii, kumbukwe Tanzania tumekwenda moja kwa moja kuendelea kusalia kileleni katika kundi J ambalo linahusisha timu ya Tanzania, Benin, DR Congo na Madagascar. Tanzania tunaendelea kuwa kileleni kwa pointi 7 tukifuatiwa na Benin wakiwa na pointi 7, wakifuatiwa na DR Congo wenye pointi 5 mara baada ya kupoteza mchezo wao pia dhidi ya Madagascar. Walikubali kichapo cha bao 1-0 na Madagascar kutoka kwenye pointi 0 na kupata pointi 3, na hii inaifanya Tanzania kuweza kuingia kwenye zile timu 10 barani Afrika ambazo zinaongoza makundi yao kuelekea kucheza kombe la dunia. Na ikumbukwe tu Tanzania mara baada ya ushindi huu imeifanya kuwa miongoni mwa timu 10 za Afrika ambazo zinaongoza makundi kuelekea kufuzu kombe la dunia Qatar 2022. Tanzania inakwenda kuungana na Algeria, Tunisia, Egypt, Nigeria, Senegal, Mali, Afrika ya Kusini, Morocco na Ivory Coast. Dua za Tanzania ikiwa ni kuona ndoto ambayo ilikuwa ipo siku zote inaweza kutimia, na hili linawezekana. Sasa furaha nyingine imeongezeka kwa Tanzania mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu na kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiweka furaha yake hadharani kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika ya kuwa nimefurahishwa na ushindi wa Taifa Stars wa 1-0 dhidi ya Benin, na wapongeza wachezaji, benchi la ufundi na TFF kwa jitihada za kushinda pambano la leo. Nawatakia kheri katika michezo iliyobaki ili Tanzania iweze kufuzu kucheza kombe la dunia nchini Qatar mwakani 2022. Haya ni maneno ambayo yalikuwa yameandikwa katika ukurasa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Hii imeongeza ya kuwa furaha sasa kwa Tanzania imekuwa kubwa zaidi mara baada ya tumaini la kuonekana Taifa Stars huenda inaweza kushiriki kombe la dunia nchini Qatar huko mwakani 2022. Tuendelee kuwaombea dua Taifa Stars, kila mmoja katika imani yake, na pia tuendelee kuwapa moyo wachezaji wetu waweze kufanya kile ambacho Watanzania tunatarajia wao waweze kufanya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Mimi ni mwanamichezo wako michezoni Baraka Manjapa, ni kushukuru sana na nikukaribishe kwa wakati mwingine. Hii ni Sambaza Ufahamu Online TV na ulikuwa nami katika Sambaza Ufahamu Michezoni. Nikukaribishe kwa wakati mwingine. Kubwa zaidi, usisahau tu kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment kama itakupendeza, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo ambazo zinatokea katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania.